Unatakiwa usielekeze akili yako kwenye mambo hasi kwa zaidi ya sekunde 30. Usielekeze akili yako kwenye mambo hasi kwa zaidi ya sekunde 30.
Sekunde 30.
Kwa maana kwamba kwa mfano unaweza ukawa unalalamikia, jamani, hiki kikombe au hii glasi ni mbaya sana, mbaya sana. Nimeweka stopwatch inapima muda. Kulalamika kwangu nimeanza sekunde ya kwanza, ya pili mpaka zikafika 30, zikapitiliza. Baada ya hapo ubongo wangu unachukua hiyo. Ubongo wangu ni kama kamera. Kamera inapopiga picha huwa inachukua ukiweka nani object mbele, ukiweka kitu kile ambacho unataka kukichukua kwenye kamera, kile kitu kile kivuli chake kinachukuliwa kinaenda kwenye sehemu nyingine inaitwa screen. Ikishafika kwenye screen, ile screen inakichukua pa. Ndio unaona mwanga ina capture yeye. Tayari inakuwa nani? Inakuwa kwenye record.
Registered,
Inakuwa registered, unaweza kaitoa. Na ubongo unafanya hivyo hivyo ndani ya sekunde 30. Kama baada ya sekunde 30 kile kitu kinachukuliwa. Kwa hiyo inakuwa ni picha ya maisha. Kwa hiyo ulikuwa unalalamikia, jamani, glasi ni mbaya sana, waliyetengeneza na nini. Sekunde ya pili hivi unaendelea kulalamika, unalalamika mpaka sekunde 30 zikaisha. Sekunde ya 35 tayari inakuwa captured. Inawekwa kwenye ubongo na inakuwa sehemu ya ulalamishi wako. Na utakachoendelea kukifanya, utaendelea kupata glasi mbaya kila siku, hizo hizo ambazo unalalamikia, na utaendelea kupata marafiki zake wabaya na huyu glasi unayemlalamikia.
Kuwavuta.
Yaani maisha yote mabaya yanakuwa yanakuja kwako mpaka ubadilishe mtazamo.